Ila kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi kuhusu mtoto kwamba kama ndani ya miezi miwili alichanganyikiwa, akawa ni mtu anayeweseka. Tulijaribu kumchukua na kumpeleka sehemu kidogo kumtuliza katika kuweseka. Kweli alijaribu kutulia kama muda wa mwezi. Baada ya hapo akaanza kumrudia mambo mengine ya ajabu ya kuweseka. Akaanza kuingia hata ndani anachoma magodoro nini. Kachoma godoro la kwanza kwa mama yake, la pili kachoma kwa babake, na la tatu alikuwa anafuata kwangu sasa kwa mama yake mdogo naye achomeli siku hiyo, kwa sababu nilipumzika kazini nilikuwepo. Alipiga hodi mara mbili. Nikatoka nikakuta nje mtu hayupo. Katika kuulizia jirani akaniambia wake nilimuona hapo. Na ndio yule kule anakimbia kule, naangalia mbele yeye anakimbia. Baada ya hapo alikaa, walimchukua aliondoka Dar es Salaam. Sijajua alikaa kama muda gani kule. Baada ya kukaa Dar es Salaam ndani ya siku kadhaa nikaja kumuona karudi. Tena alivyokuwa amerudi mpaka hivi sasa anafanya hili tukio, ina maana wiki moja bado halijafika. Kabla hili tukio alimchomea yule huyo marehemu nguo zake juzi kati tu. Na jana ndo linatokea ile tukio wakati nikiwa nyumbani nimefuatwa na mke wangu ambao mama yake mdogo wakati nimelala.
Marehemu mlimkuta yupo kwenye hali gani?
Marehemu tumemkuta ndo kashalala chini na damu zimemwagika nyingi chini, na kwa mkono wa kulia kuna panga.
Na kipindi anachoma hizo nguo alikuwa anaongea nini? Labda mkimuuliza shida nini, yeye anasema.
Kwa kweli kuna kipindi nilikaja kulisikia swala lake moja kabla hajaamua hata kuchoma nguo. Alisema nitakuja niwafanyie kitu ambao mtu aweza kukisahau. Hilo ndo nalikumbuka.
Nilipigiwa simu na mwananchi mmoja nifike kwenye eneo hili, Bibi Agnes Kaloli amekufa kwa kupigwa panga na mjukuu wake. Na mimi nilifika hapa. Baada ya kufika hapa, lengo langu kujiridhisha. Niliingia ndani nikakuta kweli kuna damu zimetapakaa, nikakuta kuna panga na kisu pale ndani. Basi nilichukua jukumu la kwenda kutoa taarifa polisi, nao polisi walifika wa kituo chetu pamoja na wilaya ya Mvomero na RCO wa mkoa wetu wa Morogoro. Kwa hiyo tulipofika hapa walianza kuchukua vipimo na hatimaye kuchukua maelezo kwa wanafamilia pamoja na baadhi ya viongozi wa kijiji cha Changarawe, nikiwepo mimi mwenyekiti wa kijiji cha Changarawe. Amepigwa panga kwenye eneo la mshipa wa fahamu, eneo hili hapa. Kwa hiyo limekata mshipa wa fahamu uliosababisha kutoka damu nyingi. Ni eneo hilo moja tu ambalo panga limepiga.
Ni kweli hilo tukio tunalo na tumelipata. Ni tukio limetokea jana tarehe 6 mwezi wa 4 2024 majira ya saa 8 mchana kwenye hicho kitongoji kinaitwa kitongoji cha Barabarani, kijiji cha Changarawe, kata ya Mzumbe, wilaya ya Mvomero, mkoa huu wa Morogoro. Mama mmoja alijulikana kwa jina la Agnes Kaloli, ana umri wa miaka 70, ni mkulima na ni mkazi wa hapo Changarawe. Yeye huyo amekufa, maana kwamba amepigwa na kuuawa na mjukuu wake. Huyu mjukuu anaitwa Waasi Athuman Mashaka, ana miaka 28, naye ni mkulima mkazi wa hapo Changarawe. Kilichofanyika ni kwamba bibi huyu akiwa yuko hapo nyumbani, ghafla alivamiwa na huyu mjukuu wake ambaye alikuwa anapanga. Kwa hiyo akaanza kumshambulia na akaa amemuua bibi yake kabla ya watu pia kufika pale na kumkamata. Na baadaye taarifa hizi zifika kituo cha polisi, polisi wamefika pale na wameweza kumkamata, kumuokoa kutoka kwenye mikono ya wananchi waliokuwa wanataka kumdhuru. Kwa hiyo sasa tunaendelea na jitihada za kufanya upelelezi, kukamilisha mambo kadhaa ili aweze kufikishwa kwenye mikono ya kisheria.
Labda mlivyochunguza mligundua kuna chanzo gani na alopata majeruhi ana hali gani kwa sasa?
Yeye huyu nani niseme kwamba amekufa pale pale baada ya kuwa amepigwa na huyu kijana na huyu mjukuu wake, lakini yeye huyo ana majeraha ya kawaida tu ambaye alishambuliwa na wananchi, lakini kwa saizi anaendelea vizuri na yuko mikononi mwetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.